Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Unafika wakati tunafanya mpaka vitu vingine shetani anatushangaa kabisa. Siku hizi ndio umezuka na ujasiriamali wa upako. Watu upako siku hizi unauzwa. Pako unauzwa. Yaani kwa sababu tu huduma imekuwa ngumu, hakuna watu wanaokuwezesha, hakuna watu wanaosupport huduma yako. Na unajua ukishakuwa na huduma tayari ni ministry, ambayo kama ni ministry kuna watu wengi watakutegemea. Sasa unalemewa na wale watu na timu ambayo uko pamoja nayo, unaanza kutafuta namna yoyote ya kujiwezesha kupata fedha. Ndio unaanza ujasiriamali wa kuuza chumvi, kuuza mami, sijui vitu gani, kuuza vitambaa, sijui kuuza vinauzwa we. Mpaka unajiuliza hivi vitu ni kibiblia au njaa za kukosa fedha? Kama unaamini kuna miujiza katika kuombea maji, kwani usiwaambie watu waje na maji yao waombewe waende? Kama unaamini kwenye uponyaji wa nguo, kwa nini watu wasilete nguo zao ziombewe ziende? Kama unaamini kwenye uponyaji kwenye vitambaa, kwa nini watu wasiwe na vitambaa vyao? Wanao uwezo wa kununua vitambaa vya buku, wakiviombea vikapata upako, unaenda kuponya watu. Lakini siku hizi imekuwa biashara. Mtu ananunua maji shilingi 500, anakuja kuuzia watu 20,000. Na tumeibariki. Na hata hivi ninavyosema watu mnanishangaa kwamba wewe ni mhubiri mshamba sana, pote na pote. Lakini wacha nikwambie ukweli, tukiendelea na ujasiriamali huu, itafika mahali wasio na uwezo watakosa huduma. Wataombewaje? Sehemu zingine unafika wanakwambia bila 200,000 hakuna maombi. Huyu mtu kapigwa na magonjwa yamemfilisi, ameenda hospitali wamemfilisi, hana chochote, mkimbilio lake ni msalaba, mahali palipo na uponyaji. Anafika pale tena anaambiwa 200,000. Mungu hakutupa vipawa vya kunyanyasia watu. Mungu hakutupa vipawa vya kuonea watu. Mungu ametupa vipawa vya kuhudumia watu, na mkate wetu upo. Hubiri kwa uaminifu, fedha zitakuja. Hubiri kwa uaminifu, watu watakusapoti. Hubiri kwa uaminifu. Kwani unafikiri watu tunaowahubiria hawana akili? Eti muulize jirani yako, hunazo? Kwamba akili huna, kwamba huyo mhubiri na yeye ana mahitaji yake, ana shida zake, ana familia, anahitaji kuendesha maisha, anahitaji kusomesha watoto, na watu wa kumsupport ni sisi. Sio lazima watu wadanganye. Watu nao wana akili, wanajua huduma yako. Fedha ukihubiri kwa uaminifu zipo zinakuja. Mungu hajawahi kuacha watoto wake. Mungu hajawahi kuacha wakafa njaa. Atainua watu walete mkate. Nasema haya sio kwa ajili yenu hapa. Nasema haja kwa hawa wote walioko huko mbali wananisikiliza kwa njia ya radio, kwa njia ya YouTube, na ninajua ni watumishi wa Mungu wengi mnaofuatia mafundisho haya. Ndio nataka kusema nanyi maneno haya. Fedha za aibu. Tusimame.
Na wa uongo. Mara nyingi sana tumekuwa hatuchambui watumishi wa Mungu juu ya unabii wa kweli na wa uongo. Yesu alinena nyakati ambazo alikuwa anawaambia wanafunzi habari ya unabii utakaotokea. Alisema kupitia unabii kwamba kuna mambo yatakuja, jambo lolote linalozungumzwa ya kwamba litakuja kutokea baadaye. Ni walifanya nini? Lakini walikuwa bado hawajayapata hayo, kwa sababu walikuwa bado wanafunzi, bado Kristo alikuwa hajawaachilia kwenda kutumika, lakini bado alikuwa pamoja naye, akawapa unabii uliopo. Unabii wa Mungu unaotoka huwa ni unabii unaotamka kitu na hurudii jambo jingine, wala hauna, yani Mungu akitamka kitu waga lile jambo halijirudirudii. Yesu aliposema kwamba kutakuweko na nyakati zile, hakurudia rudia kwa sababu ni kitu kilichokuwa kilikuwa personality mara moja. Na alipotamka akaliachia sasa kanisa baada ya kuondoka kwamba haya tutakuja kuyaona dalili zake. Lakini katikati ya hayo akataja kutakuweko na manabii wengi wa uongo. Anasema nao watadanganya wengi. Sasa hawa manabii wa uongo Manake aliwataja kwenye forum ile ile ya kwamba katika kutabiri kwake baada ya kuondoka watakuja watu watakaokuwa wana nguvu ya kuweza yani kama vile manake wanawakilisha siri za kwake, lakini kumbe watakuwa ni wapinzani wa kwake. Sasa tunapokuja sasa kuelimishwa kwamba kwa Kristo, kwamba unabii wa Kristo uliotamkwa kwamba siku zile zitakuwa ni nyakati za hatari. Manake hizi nyakati zilizotajwa zilitajwa kama vile kwenda manake neno lilianza kutusubirishia kupitia Roho Mtakatifu, tulianza kuyaona matendo polepole mpaka leo yanaenda yanatimia. Sasa katikati yako kuna vitu viwili lazima uwe navyo tahadhari leo, kwa sababu uko kwenye ile tamko la Kristo la kwamba kutakuweko na nyakati za hatari, na akazungumza kutakuweko na manabii wa uongo. Sasa Kristo alipotamka alizungumzia habari ya kabla mambo hayajaanza kutokea, lakini baada ya hapo kuanza kutokea, sasa tunayokuja sasa kukutana nayo leo hii ndo tunaanza kuona kila alichokitamka, kwamba alichokitamka Yesu kwamba kutakuwa na manabii wengi wa uongo au wa ukweli. Sasa tunakuja kugusa kwenye paso lake ambayo tunakuja kutofautisha kwamba unatofautishaje leo mbele ya hawa watu kuwafahamu, au unawajuaje kwamba huyu ni wa Mungu au sio huyu wa Mungu? Unawafahamuje? Katikati yako unaweza ukawa leo una mahali pa kuhukumu sana, ukawa umejua, au katikati ya kwako unaweza ukahukumu sana usijue. Lakini nataka nikufundishe, nikuelimishe kwamba katikati ya kuzungumza Kristo alitamka kutakuwa na unabii wa uongo. Unabii wa uongo aliutaja wa kwamba utakuwa ukitumika kwa mambo ya kuzoea, maanake watu watataja jina lakini hawataishi yale matendo ya jina. Kama leo unavyoona watu leo wanaambiwa njoo ukanyage maji au njoo ukanyage mafuta, njoo uchukue maji, lakini huo sio unabii wa kweli, kwa sababu ule unabii ni wa kujizoesha, manake ule ni akili ya mtu kuplani kuwa na biashara. Lakini unabii wa Kristo aliotamka, alifanya hata Yesu muujiza kupitia unabii, kwamba ule unabii wa Kristo aliufanya, alikuwa watu akiwapaka matope, anawaambia nenda kanawe mto Siloamu. Akiwaambia ule unabii unaenda kutimia kule, wanapoenda kunawa wanajikuta wako wazima. Yaani Mungu, nataka nikwambie, Mungu hakupi wewe kitu cha kwenda kuzoea. Kama leo unavyokiona kwamba leo tutapewa chumvi na kesho chumvi na kesho kitambaa na kesho mafuta. Manake kitu Kristo alichotutegemeza, alitutegemeza kulifahamu jina lake kwamba lina nguvu kuliko kitu kingine. Manake hata unabii unaofunuliwa lazima ujue kwamba unapouenda kuutoa usiende kulififisha jina la Yesu, yani unabii ukawepo mkubwa kuliko jina la Yesu limo ndani ya unabii. Ndio maana watu leo unawaona wanatumia vitu vya vielezo vya unabii, lakini hawamtumii Yesu kuwa kama kielelezo. Manake tayari wameingia kwenye nafasi ya upinzani sasa, kwamba lile jina kulitaja kwenye uhalisia halina nguvu tena kwenye mioyo yao, maana wameingia kwenye upinzani wa kuonyesha zile ishara na maajabu. No, no, no. Mungu hajawahi, manake Mungu kabla ya mtu kuja kumtendea jambo au kufunulia au kukupa wewe nabii funuo kwamba ufanye kwa mtu fulani hivi, lazima kwanza akutafutie nafasi ya huyu mtu kumwaminisha hili jina la Yesu kupita majina yote. Lakini leo kilichotangulia, bahati mbaya sana katika unabii wa fake ulioingia,
Mfalme Zumaridi mwenye umri wa miaka 39 limekuwa likitawala kwa kasi kubwa masikioni mwa watu na habari zake zenye kustaajabisha katika mitandao ya kijamii, ikizungumzia kwa namna tofauti tofauti juu ya imani yake anayoiamini na sababu za kujiita ya kuwa yeye ni Mungu chini ya jua.
Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua.
Basi leo acha nikujuze moja baada ya lingine juu ya maajabu alionayo Mfalme Zumaridi. Ajabu la kwanza linalostaajabisha wengi ni namna ya jina analolitumia katika shughuli zake za kuendeshea huduma ya kanisa lake liitwalo Kanisa la Mfalme Zumaridi.
mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hili ndilo jina la mchungaji Diana Edward Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi, aliyejizolea umaarufu mkubwa hivi karibuni. Huku ajabu la pili ni kutokana na aina ya ibada zake ambazo amekuwa akizifanya katika kanisa lake linalopatikana mkoani Mwanza, ibada ambazo amekuwa akiwakanyaga waumini wake waliolala chini na kupita juu yao. Swali la kujiuliza, je, ni imani gani hii? Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia kuanzia ile sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5 imeeleza kuwa, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Mwisho wa kunukuu waraka ulioandikwa na Mtume Paulo kwa Wagalatia. Waraka huu ukihusianisha na matendo ya Mfalme Zumaridi, bila shaka kuna kitu utakuwa umejifunza hapa. Ajabu la tatu ni vile waumini wake wanavyomuita. Hata hivyo, kiongozi huyo ambaye amekuwa akijitukuza kwa jina hilo la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, amekuwa akiitwa na waumini wake kuwa yeye ndiye Mungu wa duniani, naye amejithibitisha kama baba wa dunia, Mfalme Zumaridi.
Tuko wengi sana, hao wote ni viongozi ambao ni wazee wa kanisa. Tunaoona mali hapa ni wazee wa kanisa ambao wamejitoa kwa habari ya ujenzi. Naamini ya kwamba siku za usoni, siku za mbele, Zumaridi atakuwa na jiji lake mwenyewe la watoto wake uzao wa kwanza. Kwa hili jiji tunaanza kujenga sisi kwanza kwa nguvu zetu wenyewe, ambao ni unapo kama unavyoona.
Kama ambavyo umekuwa ukijionea mwenyewe katika mitandao ya kijamii na kusikiliza vyombo vya habari, waweza jiuliza, je, atakuwa na utofauti gani na baba ulimwengu aitwaye Shetani au Lusifa kwa jina aliloamua kujiita? Ashkum si matusi. Wakati ajabu lingine la nne usilolijua kuhusu mchungaji Diana Edward Bundala, yani Mfalme Zumaridi, ni vile ambavyo waumini wake katika kanisa lake huonekana wakigaragara kwenye matope ya majaruba ya mpunga yaliyopo jirani na kanisa lao la mchungaji huyu Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi, ikiwa ni moja kati ya ishara ya kumshughulikia shetani kama vile wanavyoamini. Wakati ajabu la tano la Mfalme Zumaridi ni vile alivyoweza kujijengea ulinzi wa kuaminika na waumini wake. Pamoja na yoyote, taarifa zaidi zinaeleza ya kwamba bado waumini wa kanisa hilo wanamwamini Mfalme Zumaridi kama mwakilishi wa Mungu duniani ama Yesu Kristo wa dunia. Ajabu la sita la Mfalme Zumaridi ni mchungaji anayejihusisha na utekaji, jambo ambalo anakiuka haki za binadamu kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Ama kwa hakika dunia ina mengi ya kusisimua, kwani usichokijua ni kuwa kuna baadhi ya watu wamedokeza kwamba baadhi ya ndugu zao wamewatenga na familia zao mara tu baada ya kujiunga na dhehebu la Mfalme Zumaridi. Pia ajabu lingine ni njia ya kibunifu anayoweza kuitumia katika kujipatia kipato kwa kukidhi mahitaji ya maisha yake. Usichokijua ni kuwa Mfalme Zumaridi Ameweza kuwateka wasomi, wafanyakazi pamoja na wakulima ambao inadaiwa kuwa makundi ya watu hao hufikia hatua ya kumpelekea mapato yao kwa ajili ya kuimarisha kanisa hilo la Mfalme Zumaridi. Hata hivyo, mikono ya jeshi la polisi mkoani Mwanza mpaka hivi sasa inamshikilia mchungaji Diana Edward Bundala maarufu kwa jina la Mfalme Zumaridi kwa kosa la usafirishwaji haramu wa binadamu wapatao 149 pamoja na unyonyaji wa aina yake anaotumia kwa kujipatia kipato. Nikujuze tu kama ndo kwanza unapata taarifa za Mfalme Zumaridi ya kuwa mnamo tarehe 26 mwezi wa pili 2022 mwaka huu majira ya saa 6 mchana, mtaa wa Bukungu, kata ya Buhongwa, wilayani Nyamagana, jeshi la polisi liliagizwa kufika nyumbani kwa Mfalme.
Manabii wa uongo hujitokeza. Kwa hivyo leo ningetaka tu niwafundishe watu wa Mungu jinsi ya kumjua nabii wa uongo. Ni mzuri kujua hivyo kwa sababu Kristo mwenyewe alitahadharisha kabisa kanisa ya kwamba ni vyema wawe makini kwa sababu manabii wa uongo watajitokeza. Akasema hivi Yesu kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 24 mstari wa 24. Anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo, manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hivyo Yesu alileta tahadhari hapa na akasema ya kwamba tuwe makini kwa sababu kutatokea makristo wengi na manabii wa uongo, nao watatoa ishara. Maanake ni kwamba watafanya miujiza, watafanya miujiza tena mikubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Ni vyema mtu wa Mungu kujua ya kwamba kusudi la manabii wa uongo hasa hata zaidi sio kuwapoteza wenye dhambi, ni kuwapoteza yamkini hata na wateule. Wateule lazima tuwe macho, lazima wateule tuwe watu ambao wenye umakini sana, maana manabii wa uongo hujitokeza katika nafasi hizi za mwisho na kuwapotosha yamkini hata wateule. Huyo ni Yesu alinena, na hata Paulo mwenyewe akanena hata yeye maneno ambayo yanafanana hayo hayo kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 13 mpaka 15. Paulo anasema hivi, hasa mstari wa 13 ndio analenga na wa 14. Inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Nabii wa uongo anapokuja, hata kuja akiwa mfano wa shetani, hata kuja akiwa mfano wa malaika wa giza, hata kuja akiwa mfano wa malaika wa nuru. Ukimtazama katika picha ya nje, anaweza kukudanganya. Ukimtazama vile anavyovaa, vile anavyoongea, anaweza kukudanganya. Kwa hivyo mtu wa Mungu, neno la Mungu hapo linatuambia kwamba tuwe watu wenye umakini sana, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Nataka niwaambie watu wa Mungu, katika nyakati hizi za mwisho ambazo tunazo sasa, tujueni ya kwamba hata malaika wa shetani wanajigeuza na kufanana kama malaika wa nuru. Lazima tuwe makini, maana manabii wa uongo watajitokeza kwenye kipindi hiki cha korona na hata baada ya korona, kutoa unabii na kutoa semi ambazo hazifanani na kutoa semi ambazo zimepotoka. Na watu wa Mungu, hivyo sisi ambao tuko ndani ya neema lazima tuwe makini sana. Sasa mtu wa Mungu, nataka nikupatie jinsi tano ya kumjua nabii wa uongo. 5 tests of a false prophet. Kwa hivyo ningetaka uwe makini sana kusikiliza hizi njia tano, maana kwa hizi njia tano utamfahamu mtu kama ni nabii wa kweli ama ni nabii wa uongo. Njia ya kwanza ya kumjua nabii wa uongo, jiulize hivi: je, anayoyasema yanakubaliana na maandiko? Mtu kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, yale maneno ambayo atanena siku zote lazima yakubaliane na maandiko. Akitoka nje ya maandiko, huyo mtu wa Mungu, weka X.
Akisema kitu ama kukutolea unabii ambayo iko kinyume na maandiko, mtu wa Mungu, kataana nayo kabisa. Maana nabii wa kweli ananena kulingana na maandiko. Lakini yule mtu ambaye ananena kinyume na maandiko, huyo mtu wa Mungu mkatae. Maana swali ya kwanza atakapotua akitoa unabii wake kwako, je, anayoyasema yanakubaliana na maandiko? Hiyo iko kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa kwanza mstari wa 8. Paulo anasema hivi, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiri, na alaaniwe. Mtu wa Mungu, mtu yoyote hata kama anajiita malaika kutoka mbinguni, Paulo anasema kama atahubiri injili kinyume na neno la Mungu, atahubiri injili kinyume na maandiko, huyo mtu na alaaniwe. Kwa hivyo kitu ya kwanza ya kujiuliza kwa mtu ambaye anajiita nabii ni je, anayoyasema yanakubaliana na maandiko? Kama anayoyasema hayakubaliani na maandiko, hata Biblia inasema na alaaniwe. Hiyo ni njia ya kwanza ya kumjua nabii wa uongo. Kitu ya pili ya kujiuliza ili kumjua nabii wa uongo ni je, anazaa matunda ya namna gani? Matunda pia yataeleza kama mtu ni mtumishi ama si mtumishi, kama mtu ni mwovu, kama mtu ni msharati, kama mtu anatembea akiweka wasichana mimba ama akibomoa ndoa za watu na bado anajiita nabii, anajiita mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu. Hai ni matunda ambayo yanakuonesha wazi ya kwamba huyu si mtumishi. Neno la Mungu linasema hivi, Yesu mwenyewe ndiye alizungumza haya maneno kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 15 mpaka 18. Inasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mstari wa 16 ni kana kwamba amejua watu wanauliza tutawajuaje. Mstari wa 16, Yesu akajibu mawazo ya wanadamu akawaambia hivi, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kwa hivyo neno la Mungu, watu wa Mungu, hapa inatuambia kwamba tutawajua kwa matunda yao. Kama mtu ni mkora, kama mtu ni conman, kama mtu ameharibu kwingi, alafu bado anajiita nabii na mtumishi wa Mungu, ukipata reputation yake ya kwamba ni mtu ambaye amepotoka katika mwenendo na tabia, na kwamba anazaa matunda yasiyofaa, hiyo tu yenyewe inatosha wewe mwenyewe kumcancel. Maana mti mwema huzaa matunda mema. Mtumishi wa Mungu siku zote anazaa matunda mema, maana tunayemtumikia ni mwema. Amen. Hiyo ndiyo njia ya pili ya kumjua nabii wa uongo. Namna ya tatu ya kumjua nabii wa uongo ni kujiuliza swali ambayo iko hapa. Ni kujiuliza swali ambayo iko hapa, inasema hivi: je, anaachilia roho ya hofu ama ya uhuru na amani? Wacheni niwaambie mtu wa Mungu, siku zote manabii wa uongo capitalize na roho ya hofu. Sana sana wanatia watu hofu. Sana sana wananena maneno ambayo ni ya kutia hofu, maneno ya laana, maneno ya kuumwa na nyoka, maneno ambayo ni kwamba utakufa, maneno ya kwamba leo kesho hautaamka, maneno ya kwamba nimeona nyoka ikikuuma. Ana capitalize on fear. Unaona? Ili kwamba akitaka hata kukutolesha sadaka namna gani utatoa, kwa sababu tayari amejenga hofu ndani yako. Lakini mtu wa Mungu, watumishi wa Mungu wa kweli, watumishi wa Mungu wa kweli hawaachilii roho ya hofu. Wanaachilia maneno ya kujenga na ya kutia moyo na kuimarisha mtu. Lakini mtumishi wa uongo siku zote anaachilia roho ya hofu. Kwa hivyo jinsi ya kumjua nabii wa uongo ni kujiuliza, je, anaachilia roho ya hofu ama ya uhuru na amani? Kitabu cha Warumi nasemaje? Mlango wa 8 mstari wa 15 inasema hivi: kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hilo twalia Aba, yaani Baba. Mtumishi wa Mungu wa kweli anaponena, unasikia kumpenda yule baba zaidi. Hamkupokea tena roho ya hofu iletayo utumwa. Maana mtu akiachilia roho ya hofu unakuwa mtumwa wake, unafanya vile ambavyo anavyotaka, anakuvuta, anakutolesha chochote ambacho atataka. Maana anaachilia roho ya hofu. Pale unapotetemeka, anaitisha hata sadaka namna gani utatoa saa hiyo, kwa sababu umeshajazwa roho ya hofu. Kwa hivyo kama mtu anaachilia roho ya hofu tu, haachilii roho ya kutia moyo, haachilii roho ya kujenga, haachilii roho ya yule wa baba aliyaye Aba ndani yetu. Mtu wa Mungu, huyo mtu usimkubali kama mtumishi. Usimkubali kuwa kama mtumishi, weka maswali naye. Maana mtumishi wa Mungu wa kweli anaachilia roho ya amani na anaachilia roho ya uhuru, freedom, the spirit of freedom. You become free. You become free, you feel free, you feel like you love that God very much. Maana ni Mungu ambaye anaachilia amani ndani yetu. Lakini kama anakujaza hofu na hofu peke yake, matisho ya kuuawa, matisho ya laana na kufa, matisho ya kutembelewa na nyoka tu, haya ndio maneno mtumishi ananena kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni, huyo mtu weka X. Hiyo ni njia ya tatu ya kumjua nabii wa uongo. Njia ya nne, jiulize swali ya nne. Je, anakuelekeza kwa Kristo ama kwake mwenyewe? Hiyo ni njia ya nne ya kumjua mtumishi wa Mungu na kumjua nabii wa Mungu wa kweli. Nabii wa uongo alivyo ni hivi, siku zote hakuelekezi kwa Kristo, anakuelekeza kwake mwenyewe, speaking all about himself, self glory. Kana kwamba anataka watu wamwabudu. Vitu mingi anasema ni kujihusu yeye mwenyewe, anaelekeza watu kwake. Mimi nikisema sio lazima hata tusome Biblia, sio lazima hata tusikilize Yesu anasema nini. Nabii wa uongo siku zote ataelekeza watu to himself, not to Christ. But a servant of God that is very true is always Christ-centered. Anaelekeza watu kwa Kristo, anawaonyesha watu Kristo. Kama vile Yohana Mbatizaji alivyosema, alivyofanya ni kwamba Yohana Mbatizaji watu walimkujia, maana alikuwa very famous, he became very famous. Lakini watu walipokaa kama wanataka kumsifu na kumuinua sana, siku ile Yesu alipotokea, Yohana Mbatizaji alifanya hivi: angalieni mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Behold the Lamb of God that taketh away the sin of man. Anaelekeza watu kwa Kristo. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, utawaelekeza watu kwa Kristo. Hautajielekeza watu kwako na kujihubiri ujumbe ni wewe tu peke yake. Hapana, ujumbe wetu inafaa kuwa Christ centered. Maana anayefaa kutukuzwa, anayefaa kuinuliwa, anayefaa kupewa sifa na utukufu wote ni Kristo mwenyewe, wala si mwanadamu. Lakini nabii wa uongo siku zote ataelekeza watu kwa nafsi yake. Na ndio maana kuna develop inaitwa cults. Cults ni makanisa ya uongo ambayo wanadamu wanafikia mahali ya kumwabudu mwanadamu, wanamsahau Kristo, maana huyo mwanadamu mwenyewe amejitukuza akakaa nafasi ya Kristo. Watu wakawa sasa hawamuoni tena Kristo, wanamuona mwanadamu. Nabii wa uongo, njia ya kumfahamu ni ujiulize swali, je, anakuelekeza kwake mwenyewe ama kwa Kristo? Hiyo ni njia ya nne ya kumjua nabii wa uongo. Njia ya tano na ya mwisho ya jinsi ya kumjua nabii wa uongo ni unafaa kujiuliza, je, unashuhudiwa aje moyoni kumhusu? Maana kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, you'll have a witness within you. Ndani yako utakuwa na ushuhuda, mtakubaliana. Akiongea mna relate, akisema mna relate, maana ana roho wa Mungu na wewe pia una roho wa Mungu. He has got the Holy Spirit of God and you also have the Spirit of God. So at the same time you relate. Akiongea mnakubaliana kwa sababu ndani yako unashuhudiwa ya kwamba huyu ni mtumishi. Lakini yule ambao unasikia ndani yako mnapishana, mnapishana, hiyo ni njia ya tano ya kumfahamu kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Kama ndani yako mnakatana, usisukumie mtu wa Mungu, usisukumie. Maana neno la Mungu linasema hivi kwenye Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 20, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mwajua yote. You know all.
Kwa hivyo sisi ambao tumeokoka tumepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, na kwa sababu yake tunajua yote. So hata nabii wa uongo tunamsikiliza ndani na tunajua yote ya kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu wa kweli. Hata yule ambaye ni kwamba tu anaongea kwa kutokukomaa, utajua huyu ni kutokukomaa. Huyu anaongea kwa njia ya kutokufahamu maandiko sana, utajua tu huyu ni kwamba tu ni maandiko hajui sana, lakini ni mtumishi wa Mungu. Lakini yule ambayo ndani yako mnapishana, unasikia ndani yako there's an inner witness that is witnessing within you that this is not the servant of God, a servant of God. You should not just reject that voice. Mtu wa Bwana, sikiliza, maana kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, mtaoana, mtakubaliana. Mkikataa kukubaliana, usimkubali mtu wa Bwana. Kwa hivyo hayo ni mambo matano ama njia tano ya kumfahamu mtu kama ni nabii wa Mungu wa kweli, ama jinsi ya kumjua mwalimu wa uongo. Njia ya kwanza, jiulize, je, anayasema yanakubaliana na maandiko? Njia ya pili, jiulize, je, anaachilia, anazaa matunda ya namna gani? Njia ya tatu ni je, jiulize, anaachilia roho ya hofu ama roho ya uhuru na amani? Ama na njia ya nne, jiulize, anakuelekeza kwa Kristo ama kwake mwenyewe? Hapo pia nitawasomea andiko ambalo sikuwasomea, ambayo iko kwenye mstari wa 14. Yohana mlango wa 16 mstari wa 14 inasema, je, yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatua katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu wa kweli, huyu ni Yesu anasema huyo mtu atanitukuza mimi. Kama ana roho wa Mungu, ana roho wa Kristo ndani yake, atanitukuza mimi. Yaani maana yake atamtukuza Kristo. Maana atatua yale yaliyo ya Roho Mtakatifu na kuwapasha ninyi na kumtukuza Kristo katika jina la Yesu. Na
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ambayo ni fursa ya kila mtu. Ukikuta mtu anajiita nabii, huyu hajui Biblia. Hakuna ofisi ya nabii. Mnisikilize, huduma ya kinabii ipo ya kujulisha mapenzi ya Mungu yaliyopo, imewekwa ndani ya watumishi hawa na karama ya unabii. Hakuna ofisi ya mtu awe pale kama muonaji, kama Isaya, kama Eliya. Hapana, watu waende pale eti wakajiulize mambo yao. Na Watanzania ndugu zangu, mnapenda sana eti nabii niambie mambo yangu ya kesho. Lukuya, sikiliza. Bwana akatamka akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. Ni umasikini mkubwa. Sema amina, sema amina, sema amina. Alafu pia tuna Roho Mtakatifu. Yesu akasema huyo Roho atakayekuwa ndani yenu atawajulisha yote, hata yajayo atawajulisha. Hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu kwa kila aminie.
Magumu, umepewa amri kuyafagia yote kwa jina la Yesu. Kwa hiyo una tegemeo ya kufikapo mabaya, changamka, ujue Yesu yupo pale pale ulipo. Ukiliita jina hilo anatokea. Mungu hana hasira kama ulionayo. Unapata hasira mpaka unatetemeka. Unapata hasira mpaka siku mbili husemi na ndugu yako. Hata ukisema nimekusamea, akikukosea tena unamkumbusha, na siku fulani ulinikasirisha. Useme kama utamwona Yesu kwa hali hii, ninayo huzuni kwamba hutaingia. Mungu anachuja wateule sahihi, anatayarisha kanisa takatifu, roho zilizotakaswa Mbona uwe namna hii? Na pana wengine neno hili hunisumbua tu. Pana wengine hapa wana kesi, wameshitaki mwingine kwa sababu tu alikuvunjia vitu fulani, kwa sababu tu alikukopa hajakurudishia. Sasa ni miaka bila kufikiri ndugu yako.
Haya, shuleni hamuoni watu wanadondoka ovyo. Nguvu yako teremsha. Zumaridi. Mfalme Zumaridi ametawala nini? Amekupa nini? Wapikia wali kabisa na leo tena.
Yes bana, hicho ulichokisikia ndicho kilichotoka mdomoni kwa Zumaridi. Na watu wengi bwana wako wameshangazwa na hii video mpaka sisi tukaamua kukuletea na kuweza kushare na wewe utuambie mtazamo wako juu ya hii kauli ya Zumaridi kuweza kujiita Mungu. Hivi umemsikia vizuri kweli anachokisema na kuweza kukiongelea kwa hawa watoto? Je, wewe unavyoona Zumaridi yuko sahihi anavyojiita hivyo kwamba yeye ni Mungu chini ya jua, na kibaya zaidi kwamba anapandikiza mbegu kwa watoto wadogo ambao kwa sisi tunaamini kwamba hiyo mbegu inaweza ikazaa matunda, kwani mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo hiyo mbegu anayoipandikiza hapo ndio hicho kizazi ambacho baadaye pia kitakuja kufanya mambo mengi ya ajabu zaidi tofauti na hiki ambacho tunachokisikia kutoka kwake, kwani wameshapandikizwa kwamba huyo ndo Mungu wao na wazidi kumwamini. Kwa hiyo watazidi kukua hivyo hivyo na imani hiyo miaka na miaka, na siku zitazidi kusonga na imani hiyo itazidi kukua na kuenea sehemu tofauti tofauti. Yes bana, kwa hiyo tunatamani kuona hili jambo linakemewa juu ya hizi kauli ambazo watoto wanakuwa wanapandikizwa, kwani zinazidi kuzaa matukio tofauti tofauti, kwani hili jambo bwana haliko sawa kabisa kuweza kujiita wewe ni Mungu na unawaambia watoto tena unawajengea imani kabisa waamini kwamba wewe ni Mungu. Na watoto bana kama unavyowasikia wanaenda mule mule ambapo yeye anataka. Kwa hiyo anazidi kujijenga na kujiaminisha kwa watu kwamba yeye ni Mungu. Bana, drop comment hapo chini utuambie msimamo wako juu ya hii kauli ya Zumaridi kuhusu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Yaani Mungu, nataka nikwambie, Mungu hakupi wewe kitu cha kwenda kuzoea. Kama leo unavyokiona kwamba leo tutapewa chumvi na kesho chumvi na kesho kitambaa na kesho mafuta. Manake kitu Kristo alichotutegemeza, alitutegemeza kulifahamu jina lake kwamba lina nguvu kuliko kitu kingine. Manake hata unabii unaofunuliwa lazima ujue kwamba unapouenda kuutoa usiende kulififisha jina la Yesu, yani unabii ukawepo mkubwa kuliko jina la Yesu lemo ndani ya unabii. Ndio maana watu leo unawaona wanatumia vitu vya vielezo vya unabii, lakini hawamtumii Yesu kuwa kama kielelezo. Manake tayari wameingia kwenye nafasi ya upinzani sasa, kwamba lile jina kulitaja kwenye uhalisia halina nguvu tena kwenye mioyo yao, maana wameingia kwenye upinzani wa kuonyesha zile ishara na maajabu. No, no, no. Mungu hajawahi, manake Mungu kabla ya mtu kuja kumtendea jambo au kufunulia au kukupa wewe nabii funuo kwamba ufanye kwa mtu fulani hivi, lazima kwanza akutafutie nafasi ya huyu mtu kumwaminisha hili jina la Yesu lipitalo majina yote. Lakini leo kilichotangulia, bahati mbaya sana, katika unabii wa fake ulioingia, watu wanatanguliza kutanguliza nguvu ya miujiza ambayo sio halisia. Ile nguvu ya miujiza Yesu angeweza tu kuitengaza, lakini Yesu baada ya kutoka pale aliwaambia usiende ukatenda dhambi tena. Maanake watoke pale wakiamini Yesu ndiye amewafanya wale watu kumwamini kwanza, halafu wakaacha yale uovu na wakaanza kuishi maisha yale yanayostahili kwake Mungu, ndio wakaenda kupata ile muujiza. Sasa leo watu leo wanauziwa maji, mafuta, chumvi zinauziwa, vitambaa vinauziwa, lakini havibebi uhalisia wa jina la Yesu. Na ninataka nikwambie wote ambao sasa hivi mko kwenye unabii, ule unabii leo mlionao mwingi sana, unabii mlionao sio halisia ya kutoka kwa Mungu. Maana unabii wenu ni unabii ulio na mazoea, na ndio maana unabii kama huu tunaupima kwenye roho. Biblia inasema sipimene kila roho kwamba zinatokana na Mungu. Unabii wa leo tukiupima, unakuta unabii umebeba vitu vingi sana viovu. Maana hauanzi kwenye kitu ambacho kilianzika na Kristo. Kristo alikuwa hawezi kumfanyia mtu kitu chochote pasipo kwanza kufanyia mahusiano. Lakini leo nyinyi mnawapa haya baraka, mnawapa mafuta, mnawapa kitambaa, lakini mbona hamna mahusiano na hamwafanyi watu kuwa na mahusiano na Mungu? Ni kweli mnauza chumvi, ni kweli mnauza maji, lakini mbona hamuwafanyii kuwa na mahusiano ya Mungu? Maanake pale tunakuja ndani kwamba kumbe kinachokuja kuwa tofauti sasa. Hakuna mahali ambako mungewafanya watu hawa kumtegemea Mungu kwenye milele. Mungu kabla ya mtu hajaenda kumgotesha kwenye mambo mengine, anatamani amtegemeze jina lake likae milele. Tumepewa jina la Yesu pekee. Sasa unabii unaouona leo umefungamanishiwa na miungu, kwa sababu ndio maana unaona leo uganga umekuwa kama kanisani, kwa sababu ni unabii ambao watu wengi leo walizitambua ishara za Kristo, lakini hawakutambua Kristo. Na hawa watu wanakuja kuwadanganya wengi, kwa sababu watu wanazitaka ishara za Kristo ila hawamtaki Kristo. Wanataka wapate magari, wapate majumba, lakini hawataki huyu Yesu aingie ndani yao. Nataka nikwambie, shtuka na manabii unaowaona leo. Shituka na manabii unaowasikia, wapime, waangalie kama anatoka na Mungu, yaangalia maisha yao. Usikubali tu kupewa mafuta na ukanyaga. Unafikiri Mungu anashindwa kutupa utajiri? Unafikiri Mungu anashindwa kutupa hayo magari? Mungu anatupa, lakini anakupa ili usiende ukangamie jehanamu. Hawezi mkupa gari ukawe kahaba. Hawezi Mungu kupa nyumba, hawezi kupa Mungu nyumba ukafanyie dhambi. Mungu anakupa gari kwa sababu moyo wako umepondeka, umebadilishwa ndani. Cha kwanza tunachokihubiri kabla ya unabii ni maisha ya kwako ya halisia ya Mungu. Sasa leo jina la Yesu limefifishwa nguvu kwa unabii huu, mafuta yakawa yana nguvu. Hebu pima juu ya haya mambo yaliyoko leo. Uhalisia wa Mungu unaotakiwa ni mahali ambako watu tungewawekea zamana ya Kristo kutofautisha na miujiza. Kabla tujakupa miujiza ya gari, ya nyumba, kabla mtu unabii wa kwako hajakutamkia pokea nini sijui nyumba, muulize, angalia maisha yake yakoje na Mungu. Hawa watu wamevunja ndoa za watu, hawa watu wamefarakanisha, hawa watu manake maisha yao hayako clear, yani hayako clear na Kristo, hawajaambatana.
Na halafu atapaa nasi, tutaishi naye Jerusalem miaka hakuna hesabu. Saa hii utaanza kujuta, kwa nini nilipokuwa duniani nilifanya hivi? Mungu nikumbuke. Wakati huo hakuna tena msamaha, wala hutarudishiwa ulichokiangusha, wala hatakumbuka. Wakati wa kujirudi ni leo. Nisemeje wana wa Mungu? Ila nakupenda, napenda twende pamoja. Lengo langu ni kuambia habari za huyu mtu Yesu Kristo wa Mungu, na kwa kupigwa kwake sote tu moja.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ningetaka kweli niseme ndugu Pascal.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.